Jina langu naitwa Margaret Ezekiel, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Christmas ambayo dunia nzima wanaadhimisha sikukuu hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa leo ni sikukuu ya Christmas. Karibia madhehebu mengi yaliyoingia ibadani siku ya leo wana habari tu ya kusema kumbukumbu ya kuzaliwa kwa nani? Ni makanisa machache ambao wanaweza kuhubiri ujumbe mwingine. Makanisa machache sana. Asilimia inawezekana 98 au 99 wanaelezea habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa na sisi leo tunaelezea habari hizo hizo za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Lakini kabla tujaendelea, niulize swali. Tunasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12. Hivi ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12? Ndio siku aliyozaliwa? Jamani, hii inabidi tuendelee kukumbushana, kwa sababu nakumbuka siku moja nikuta pasta moja wamemsimamisha kwa watu, akasema hebu tuambie vizuri, leo umetoka kanisani kusherehekea kwamba ni siku aliyozaliwa nani? Huyo Yesu wenu. Lakini ni kweli ndio siku alizaliwa? Yeye akasema ndio. Ndio sasa wakaanza kumbana maswali, akashindwa kuyajibu. Na mimi ndio nikapita pale, wakasema ehe, njoo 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 njoo. Mimi nikaenda. Haya, tuambie wewe umetoka kanisani? Nikasema ndio. Kwa nikawaelezea, tupe andiko ambalo linasema Yesu alizaliwa siku ya leo. Nikwambia acheni uzushi. Ndio nikawaambia sikwenda kanisani kumwabudu Mungu kwa sababu ya tarehe 25. Sicho kilichonipeleka, ila kuna sababu imenipeleka nikatoa shukrani ya kwenda kuabudu na kumtukuza Mungu kwa sababu tu kuna mwanaume Yesu alizaliwa. Haleluya. Yaani kwa sababu tu kuna mwanaume Yesu alizaliwa, lakini sio tarehe ya leo wala sio mwezi wa leo. Ni lile tendo la kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Na ndiyo limetuleta hapa kuweza kumwabudu na kumtukuza kwa lile tendo tu la kuzaliwa, sio tarehe na sio mwezi. Kwa usihangaike na hivyo, hata kama ukiulizwa waambie sikwenda kanisani kuabudu kwa sababu ya tarehe 25 ya mwezi wa 12. Hapana, nimekwenda kumwabudu Mungu, kutoa kama shukrani kwa sababu mkombozi wangu alizaliwa. Sema amina, mtu wa Mungu. Jibu ni hilo tu, wala usiongeze mengineyo. Utapoteza muda wako bure. Yaani utapoteza nguvu na muda. Jibu ni rahisi tu. Nimekwenda kumwabudu Mungu wangu kwa sababu nakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Fungua kitabu cha Luka sura ya 2.
Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, Akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Amen. Bwana asifiwe. Jamani, somo letu tu ni hilo hilo, kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Yaani hata tufanyeje, tunajua Yesu alifanyaje? Alizaliwa. Hata wale jamaa wakatae wasikatae, lakini Yesu alifanyaje? Na hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Alizaliwa kwa makusudi maalum. Sasa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, somo hili haliwezi likanoga vizuri mpaka tuende kwenye historia. Kwa nigusie tu historia kidogo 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 tu, kwa nini alizaliwa. Maana huyu aliyezaliwa sio kwamba ndio siku hiyo alikuwepo, kwa kwamba ndio anatokea, alikuwepo. Maana ukisoma Mwanzo, Biblia inasema kwamba wakasema kwamba na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu baada ya kumuumba akafanyeje? Akafanyeje? Akatawale. Kweli wakamuumba huyo mwanadamu ambaye ni Adamu na Eva, wakawaweka katika hili koloni ambayo ndio dunia hii, atawale kila kilichoko duniani. Vitu vyote vilivyowekwa duniani vikawekwa chini ya nani? Ya mwanadamu, avitawale, avitumie. Akakatazwa tu miti miwili iliyokuwa katika bustani ya Edeni ambayo aliambiwa aitunze, lakini vingine vyote aliruhusiwa mwanadamu, ila vitu miti hii, matunda ya miti miwili ndiyo akazuiliwa, lakini vinginevyo vyote ameambiwa avitumie, avitawale. Sasa akaambiwa, sikiliza, vitu vyote unaweza ukatumia, lakini matunda ya mti huu na mti huu usifanyeje? Usiguse. Na akaambiwa siku ukigusa utafanyaje? Hakika utakufa. Wapendwa, si kwamba Mungu alikuwa hajui. Mungu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajua. Na alipomuumba mwanadamu akamweka duniani, alijua kabisa kwamba mwanadamu tutamuumba, tutafanya hivi, lakini mbeleni atafanyaje? Atapoteza. Mungu alijua. Na baada ya kujua hilo, wakaandaa mpango mapema kwamba utafika wakati tutakwenda tena kumrudisha tena mwanadamu, maana ni kiumbe pekee ambacho kimependelewa, kimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Lakini sio sura yetu hii, ni ule utu wa wapi? Wa ndani. Basi Adamu na Eva wakaendelea kuwepo katika bustani wakiitunza, wakila na kunywa, wakila matunda mbalimbali, na yale waliokatazwa kabisa hawakuyatumia. Sasa yule mkosaji akaona, inakuwaje mimi nimekuwa mbinguni, nimepita pita huko na kule, kila mmoja inakubali, anasema naam, wewe kweli ni nyota ya asubuhi, lakini nikaasi, nimetolewa huko, Nimeshushwa huku. Naye akaanza mpango, inakuwaje? Yaani mwanadamu aishi hivyo akitawala akiwa na mamlaka, haiwezekani. Na yeye ikafanya mpango wa kwenda kumfuga mwanadamu. Sasa shetani sasa anakujaje? Na lenyewe ni kiumbe la kiroho. Sasa linakujaje sasa? Anawezaje kuja mbele ya Adamu, mbele ya Eva, na yeye ni kiumbe wa kiroho? Ndio pale akatafuta usafiri. Sasa kaangalia nitapitia wapi? Kaangalia wanyama wengi nini, ndege nini, sasa nitapitia wapi? Ikabidi atafute kiumbe ambacho ni kijanja kama nini. Akaenda kwa nyoka. Bwana nyoka, bwana nisaidie. Nataka usafiri. Wa kwenda wapi? Nataka nikamdanganye mwanadamu. Haiwezekani aishi katika raha hiyo, mimi huku niko kwenye kibano. Hapana, lazima na yeye nikamwachishe haya maraha alionayo. Kwa hiyo nipe usafiri, nataka unibebe. Nyoka naye wakakubaliana, si usafiri tu, hakuna shida. Na ukumbuke miaka hiyo nyoka alikuwa hatambai chini, alikuwa ana miguu miwili, anatembea kama wanyama wengine. Alikuwa anatembea kabisa kwa miguu. Na ili ulihakikishe ukiua nyoka mkubwa, angalia huko mwishoni mwishoni, utaona kuna vidude viwili, yani kama kuna karama fulani hivi kamezunguka zunguka hivi hivi viwili, pale ndio kulikuwa kuna miguu yake. Sasa shetani akapata usafiri kwa nyoka, akaenda moja mbili moja mbili moja mbili mpaka katika bustani ya Edeni. Kwa bahati mbaya, Adamu alikuwa amejizungusha kidogo, kamkuta Eva. Ndio akasema, Eva. Ndiye akaanza kumlaghai, eti Mungu ndivyo aliwaambia kwamba mkila matunda haya mtakufa. Akamwambia kwamba tutakufa. Hamtakufa, mtakuwa kama yeye, mtafumbuliwa macho, mtajua hiki na kile. Eva alivyomsikiliza nyoka akaona matunda yale ni mazuri. Unajua, anayekuja kukuangusha anakujaga na lugha nzuri sana, sijui na habari, anakuja na maneno matamu, maneno yaliyojaa asali, lakini ndani ni pachungu kama nini. Eva akakubali, kaona matunda siku zote nayaona, lakini siku akaona anaona yanatamanisha, akaenda akachuma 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 na akala, lakini hakuna alichokiona chochote kwake. Kwa nini? Aliyepewa maagizo sio yeye, aliyepewa ni nani? Adamu. Akala na akachuma na akamwekea na nani? Na Adamu. Adamu alipokuja akapewa yale matunda, alipokula tu tayari wakaiona wako nini? Wako uchi. Ndio wakaanza kufanyeje? Tukimbie. Mwinjilisti wa kwanza kumbe anawaona tu wanavyokimbia, wanavyohangaika. Mwinjilisti wa kwanza wapendwa, wa kutafuta watu waliopoteza alikuwa ni Mungu mwenyewe. Mungu akashuka ndiye akaanza kumtafuta Adamu. Adamu, Adamu, naam, uko wapi? Niko huku. Unafanya nini? Nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Sio mwanamke ulionipa, kanipa matunda nimekula. Akasema sawa, kwa kuwa umemsikiliza mkeo, Mkewe nao akaambia, sema, sio mimi, ni nani? Nyoka. Ni jamaa liko pembeni tu. Anambia nimeshacheza mchezo tayari. Liko pembeni tu linaangalia tu. Nimeshacheza. Mchezo umeshakubalika, uko sawa. Tayari ameshatoka, anaangalia sasa hiyo ngoma itaendeleaje. Na ndivyo shetani anavyofanya. Wakati anakuja na maneno matamu kwa kutumia usafiri aliopata, anakuja kwa maneno matamu matamu matamu. Ukishaingia tu tayari yeye anakaa pembeni, anaangalia sasa nini kitaendelea kwa jamaa. Hana habari na wewe tena, maana tayari kazi amemaliza. Ndivyo inavyokujaga shetani. Sasa na ndivyo ilivyokuwa, na ndipo adhabu ikaanza kutoka baada ya matokeo ya anguko. Adamu akapata haki yake, Eva akapata haki yake. Nyoka naye kwa kuwa alimbeba adui, na yeye akapata adhabu. Alikuwa anaenda anatembea analingalinga, sasa ni kwa tumbo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sijui kuna mtu hapa. Na ndivyo ilivyo tunapopoteza vitu vya kimungu, tunakosa mwelekeo. Hapo laana ikatembea, ardhi ikalaniwa, shetani akalaniwa, mama Eva kalaniwa, mwanaume naye kalaniwa, kila kitu kapata haki yake. Sasa mwanadamu hakupotea, ila alipoteza. Kuna alichokuwa amebeba kikafanyeje? Kikapotea, akakosa mwelekeo. Yaani akawa anaenda hana mwelekeo, maana amepoteza. Umeshawahi kuwa na pesa mfukoni halafu zikapotea ghafla? Unajua unaweza ukagongwa na gari. Yaani unapoteza nini? Mwelekeo. Yaani akili inakuwa kivingine, maana kuna kitu umefanyeje? Umepoteza. Unaanza kusema vitu vya ajabu kwa sababu amepoteza tu fedha. Sasa na mwanadamu ndivyo Adamu na Eva wakawa katika hali hiyo. Kuna kitu walikipoteza, ila wao hawakupotea, ila walipoteza, wakapoteza nini? Mwelekeo, wakawa wanakwenda kwenda. Sasa huu mpango Mungu ameshauandaa muda mrefu. Ndio sasa ukisoma Wagalatia 4:4, wakati mti ulipofika ndio huyu mwanaume Yesu akawa ameshuka. Wapendwa, aliacha vitu vingi mbinguni akaja duniani. Haikuwa kazi nyepesi. Lengo tu kumrudisha mwanadamu, kumrudishia kile ambacho alipoteza, arudi kwenye kusudio lake. Ndio lengo. Lengo tu amrudishe mwanadamu mahala pake, yaani kile ambacho amepoteza arudishiwe, kwa sababu hakuna mwingine ambaye angeweza kumrudishia. Hayupo, ila ni yule yule aliyeanza naye toka mwanzo. Yaani ndiye alikuwa wa kumrudishia, sio mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa mfano, Rais Samia saizi akaamua kumtoa mtu kwenye mamlaka fulani, na mwisho wa yote, na ndiye kamtoa. Sasa ni nani atamrudisha tena? Ni nani atakayemrudisha kwamba sasa mimi nakurudisha tena, njoo? Ni nani? Si mpaka yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe tena ndiye atamke kwamba nakurudisha. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu na Eva walipopoteza ile mamlaka, ufalme. Kwa hiyo hapakuwa na mtu mwingine wa kurudishia, ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa ilibidi taratibu zifanyike, akubali Kufanya mambo fulani fulani, ashuke. Ni kumpenda tu mwanadamu. Watumishi wa Bwana, ni vile tu watu hatujui ni namna gani ambavyo Mungu anatupenda. Ndio maana hata maandiko yanasema, yaani Mungu kila itwapo leo anatuwazia mambo yaliyo mazuri. Ni vile tu mwanadamu hajui, yaani anajifanya haelewi, lakini Mungu anatuwazia mambo mazuri mno, yaani mazuri sana. Kwa Yesu ilibidi aje kwa sababu ilikuwa hiyo. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu akubali kuja kupitia kwa mtoto wake Maria. Ilibidi akubali apitie kwa nani? Kwa mtoto Maria. Tunamtaja tu kwamba ni mama yake kwa sababu ndio kanuni, lakini kiuhalisia Maria ni mtoto wa nani? Maria ni mtoto wa nani? Wa Yesu. Lakini sasa ili atimize kusudi la kumrudisha mwanadamu, ilibidi avunje mwiko, apitie kwa nani? Kwa mwanaye. Ingawa hiyo kuisema kueleweka ni ngumu, lakini yule alikuwa ni mtoto wake. Lakini sasa anafanyaje? Kwa namna yoyote inabidi apitie kwa mwanamke. Ndiye akapitia kwa nani? Kwa Mariamu. Mpaka leo tunasema ni mama wa nani? Wa Yesu. Kwa hicho ndicho kilichofanya Yesu aje. Soma Injili ya Luka 19 mstari wa 10. Alafu twende kwenye somo. Injili ya Luka 19 mstari wa 10. Tunaangalia tu sababu ya kuja Yesu.
Luka 19 mstari wa 10.
Ndio.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Alikuja kutafuta na kuokoa kile kitu gani sasa?
Kilichopotea.
Sijui nani leo. Ni kitu gani kilipotea? Sio mwanadamu aliyepotea, ila kuna kitu kilifanyaje? Kilipotea. Mwanadamu hajapotea, ila kuna kitu alichokuwa nacho mwanadamu ndio kimepotea. Sasa amekuja ili arudishiwe mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amekuja ili mwanadamu arudishiwe, arejeshewe kile ambacho adui alifanya namna ya kumpokonya, arudishiwe tena, asitembee tu peke yake. Ingawa siku ile hilo zoezi halikukamilika. Imekuja kukamilika siku Yesu alipokufa wapi? Msalabani. Alafu akashuka mpaka kuzimu. Kule shughuli ikafanyika sasa ya kibabe. Yaani kule zilichezwa show mpaka adui mwenyewe akakubali. Ndio akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, leta funguo hapa. Kwa shetani akanyang'anywa nini? Funguo za mamlaka, na tayari na mwanadamu akarudishiwa. Huwa ni aibu na ni mbaya tunapotembea kama vile hatuna mamlaka. Yaani tunamfedhehesha Mungu wetu. Yaani tunamfanya kama hakuna kazi iliyofanyika wapi? Msalabani. Ameshamaliza. Ndio maana akasema Baba, imekwisha. Yaani nimelipa deni mpaka na change imefanyaje? Imebaki. Lakini bado wanadamu tunaishi nje ya mamlaka hiyo. Bado tunatishwa. Bado tunaishi katika hali ya tuna maisha ya kutokujiamini, wakati aliyetuumba yeye tayari ameshatuaminisha. Ndio maana siku ya Jumatano mpaka Jumamosi Tulijifunza habari ya kwamba nimepewa mamlaka na kwa mamlaka hii na ninyi fanyeni, enendeni. Tayari tuko ndani ya mamlaka, lakini bado tunateswa, tunanyanyaswa. Ila Bwana ameshamaliza kila kitu na mamlaka hii ametukabidhi. Kwa hiyo kazi imekuja kukamilika wakati Yesu amekufa, ameshuka kuzimu. Kuzimu yenyewe ilikimbia, mauti yenyewe ilikimbia, shetani mwenyewe kule hoi bitabani, maana mwenye mamlaka ameingia na kapokonya kila kitu. Bwana Biblia inasema jamaa yule hana lolote, ni makelele tu, ni vitisho, lakini hana lolote. Kwa mtu anayejitambua, shetani hana nini? Hana lolote, maana ameshanyang'anywa kila kitu. Bwana apewe sifa. Unajua ni hivi, kuna vitu vya kujiuliza. Shetani alimtumia mwanamke alipoingia ndani ya usafiri wa nyoka, nyoka naye alivyo mjanja na kafaulu, mwanamke akakubali, lakini Yesu naye akasema huyo huyo mwanamke nataka mimi nimtumie huyo. Kupitia mwanamke huyo huyo akamrejesha nani? Akamrejesha Yesu ili aje amrudishie mwanadamu nini? Ile mamlaka. Ndio maana wamama wenye kujitambua asee ni jeshi kubwa kweli. Bwana asifiwe. Wamama haleluya. Wamama haleluya. Ukweli mkijitambua ninyi ni jeshi kubwa. Huwa mna maamuzi magumu. Tuondoke huko. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwamba shetani alimtumia mwanamke kumpokonya, lakini Mungu naye akatumia huyo huyo mwanamke kumrejesha Yesu aje kumrudishia mwanadamu ambayo ilikuwa imepotea. Sasa huko tutoke, nataka tuangalie tu mambo machache. Ni kwa nini huyu Yesu azaliwe? Maana siku ile anakwenda kuzaliwa ilitokea amri ya kuhesabu nini? Kuhesabiwa kwa nani? Kwa watu. Na mama yake na pamoja na Yusufu nao tayari wakawa miongoni kwenda kuhesabiwa. Maana ilikuwa kuna ulazima kila mmoja akahesabiwe alikofanyeje, alikozaliwa. Wala hata sisi majuzi, mwaka majuzi, si tuhesabiwa hapa? Bwana asifiwe. Si tulihesabiwa na sisi? Nataka tuangalie kwa nini Yesu alizaliwa halafu akapelekwa kwenye nini? Kwenye banda la kulishia nini? Ng'ombe. Watumishi, si wote tunajua mabanda ambayo kuna ng'ombe? Si baadhi yetu hapa wana ng'ombe? Eti wapendwa. Si baadhi yetu hapa tuna ng'ombe? Hivi kule kwenye banda hivi kuzuri, kuna kukoje kule? Yaani hata leo wewe unaambiwa kwamba leo unalala kwenye banda la kulisha ng'ombe. Hivi uko utalala kwa kweli? Eti utalala kweli kule? Ambako kwa miaka ile angalau kidogo kulikuwa hali haijawa kama ya leo. Lakini kwenye banda la kulishia chakula ng'ombe, palivyo yani mazingira yake yalivyo, halafu mfalme ndiye anakwenda kulazwa mle, maana nyumba za wageni zote zimejaa. Sasa Yesu hana pa kuzaliwa na kuwekwa kwenye banda la kulishia ng'ombe, ndio anaenda kuzaliwa na kulazwa humo. Harufu ya mule, uchafu wenyewe ulivyo, Yaani hata wewe leo akisema ukalale mle, mama na mtoto na baba mlale humo kwenye banda la kulishia chakula ng'ombe, wanakojoa umo umo, wananyea umo umo, kila kitu ni umo umo. Halafu mfalme ndiye analazwa huko. Watumishi wa Bwana, tuna kitu cha kujifunza hapa. Kuna mambo mengi tunaweza tukajifunza, hatuwezi hata tukayamaliza. Kwa nini Yesu alizaliwa halafu akazaliwa kwenye banda la kulishia chakula ng'ombe? Tuna mlolongo wa mambo mengi, hata tukisema tuanze saa hizi, tukisema tuanze kuyaelezea, wapendwa, jua litazama na hatuwezi tukayamaliza. Tutaangalia tu mambo machache ambayo yanaweza kutusaidia kuwa na mtazamo mwingine, yaani kujiuliza kama Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu, ila tu kwa kuwa alivaa tuli mwili akaenda kulazwa mle, kwa nini? Tuone sababu, tuone sababu. Kwanza kabisa, kitu cha kufahamu, Yesu hakuja kwa ajili ya wazimu, hakuja kwa ajili ya watu wenye usafi, alikuja kwa ajili ya watu wachafu. Yaani alikuja kwa ajili ya watu wachafu, sio wazuri wala sio wenye afya. Kama wote wangekuwa na afya nzuri, wangekuwa ni wasafi, wala Yesu asingekubali kuvaa mwili. Lakini alikuja kwa ajili ya wachafu ili atusafishe na tuweze kuwa safi. Sasa inashangaza leo mtumishi unakutana na jaribu, unakuta unayekwenda kumshuhudia wakati mwingine ananuka katika, yani ananuka kinamna fulani. Yaani wakati mwingine hata unataka kumkwepa, usimkwepe, sogelee wakati, na kama kabisa unaweza hata mkumbatie. Kile kitendo cha kumkumbatia, cha kumshika, akikuona ulivyo na yeye alivyo, alafu namshika, anajisikia vizuri. Hata ukiongea naye habari za Yesu atafanyaje? Atakusikiliza vizuri, atasema huyu ni mtu, hakuangalia hali yangu. Siku moja miaka kama 5 imepita, nina mashamba sehemu inaitwa Mvugo. Sasa watu tu sijui walifanya fanyaje, wakaenda kumpiga mfanyakazi wangu mmoja, wakamtandika tandika visu mpaka wakakata mpaka na ulimi wakaukata. Watoka nje kabisa, akazirai kutoka saa 3 usiku. Habari mimi nakuja kuzipata asubuhi. Na siku hiyo nilikuwa naenda Dar es Salaam shuleni, nataka kupanda gari tu, naona simu. Vipi? Kaambia fanya haraka. Kuna nini? Fanya haraka, njoo kushamba. Kuna nini? Njoo fanya haraka, kuna hatari huko. Alafu hapo ndo nataka kupanda gari. Nikamwambia dereva, nani konda kuna emergency. Sasa kata asilimia zako ni akakata kati ya shilingi 60,000 akanipa 40. Shilingi ikaondoka, mimi nikaondoka. Tumeenda na jamaa na pikipiki kule, kufika kule mimi mwenyewe nikasema sasa hapa Mungu, yani hapa hapa, yani mtu naona kabisa ameshaondoka.
Na ndio siku hiyo nililia sa Mungu, hivi inakuwaje? Yaani mziki juu ya mziki inakuwaje? Nililia ndio nikasikia sauti, nitamrudisha uhai. Nikasema kweli sawa. Yule bodaboda alishindwa kumbeba. Akapiga simu kwa mwingine akaja. Na yeye alivyokuja kumcheka akasema siwezi, kama wewe twende. Twende tumbebe. Akamshikilia, aenda mpaka polisi, nikapewa pale 3, tukaenda hospitali, hajitambui hata kidogo. Toka saa 3 usiku alikuja, walimshona saa 10, saa 12 wakamaliza. Walimaliza ndio akashtuka. Nikasema Mungu asante. Kwa nini nimesema hivyo? Yule baba alikuwa kijana wa miaka 19. Nilikuwa nalala naye kwenye kitanda. Alafu nikiamuka na najikuta nimelowana damu. Wapendwa, damu ya mwanadamu inanuka. Usipime. Yaani naamka kabisa nimelowana nguo zote, yaani nimelowana. Lakini kumbe sikujua Mungu kuna kitu alikuwa ananifundisha. Yaani sikuelewa. Ila baadaye ile damu ilipokata baada kama ya siku 4 ndio aliniambia nimeruhusu hili kwa sababu ya 1 2 3. Asante. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili ya wachafu. Ndio maana akafikia mahala pa nini? Pachafu. Lengo kubwa hawa walio wachafu awasafishe tuwe safi. Kwani wewe ulikuwa hivyo? Wewe kabla ya kumpa Yesu maisha yako ulikuwa hivyo ulivyo wewe? Kwa amekuja akafikia pachafu ili walio wachafu nao wasafishwe waweze kuwa safi. Ndio maana mtu alikuwa hafui, alikuwa hajitabata kuoga hakuna, lakini akishadumbukia ndani ya Yesu anaoga vizuri, anavaa vizuri, nguo zinakaa safi kwa sababu ametakaswa. Ametakaswa ndani lakini hata nje. Haleluya! Anatutakasa pote. Watu wanasema kweli jamani, wokovu upo. Bwana apewe sifa. Hebu soma Wafilipi 2:5 hadi 8. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuzaliwa na kuwekwa kwenye nini? Kwenye eneo lisilostahili kama mfalme, kama Mungu, lakini akakaa. Soma.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuna kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Amen. Hicho ndicho kilichosababisha Yesu afikie na kulazwa kwenye holi ya kulishia ng'ombe, mahala pasipostahili, lakini mfalme Mungu mwenyewe akalazwa pale, ishara ya kujishusha na unyenyekevu. Kama watumishi wa Mungu, kunyenyekea ni kanuni ya Mungu. Wewe kubali kushuka, shuka, Mungu atakupandisha. Lakini lingine alilazwa katika holi ya ng'ombe, ya kulisha ng'ombe. Pia alileta ukombozi, sio kwa mwanadamu tu, hata kwa wanyama wapendwa. Yaani kabla ya Yesu wanyama walipata shida. Yaani wanyama walipatwa na shida, waliteketezwa mno, waliteketezwa. Kila aliyetenda dhambi ili dhambi yake ifunikwe, mnyama alilazimika afe. Alafu mnyama anakufa anaenda kuteketezwa. Sasa Yesu akaona, jamani, sasa wanyama wanateketezwa mpaka lini? Kwa hiyo Yesu akaja kustopisha, akasema hivi, kuanzia leo wanyama muko huru na ninyi.
Badala ya kuteketezwa, hapana, mtakuwa chakula cha mwanadamu. Haleluya! Ndio maana leo naambiwa kuna jambo la nini? Leo wanyama wengi wamechinjwa kwa ajili ya chakula, sio kuteketezwa. Ng'ombe zimechinjwa, mbuzi zimechinjwa, kuku wamechinjwa. Ni matokeo ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Wanyama waliokuwa wanateketezwa wanaishia kwenye moto, sasa wataishia kwenye tumbo la mwanadamu. Haleluya! Wataishia kwenye tumbo la mwanadamu. Ndio maana dunia nzima leo ukweli, kama ni mbuzi zimekufa, kama ni kondoo zimefanyaje? Zimekufa. Kama ni ng'ombe wamekufa, kama ni kuku ndio usiseme huko. Ni matokeo ya kuzaliwa kwa Yesu na kapelekwa kwenye holi la kulishia ng'ombe, ikawa ni ukombozi. Mwanadamu sasa ikawa kwake ni chakula, hapana tena kuteketeza moto na kula tu, moto na kula, hapana. Sasa anakula nani? Mwanadamu. Bwana asifiwe. Maana makuhani tu ndio walikuwa wanateketeza kiasi fulani na kiasi kingine makuhani ndio wanafanyaje? Wanakula. Sasa kwa kuzaliwa kwa Yesu na kufa kwake, sisi leo ni makuhani. Kuku tunakula, ng'ombe tunakula, mbuzi tunakula, na kile tunakula. Haleluya! Tunakula kwa sababu kila kitu Bwana Yesu alifanyaje? Alimaliza. Usiteketeze tena. Lakini pia Yesu kwa kuwepo pale katika holi ya kulishia ng'ombe chakula, alijifanya kuwa kama maskini. Ukionekana leo umelala kwenye holi, yaani kila mmoja anasema kwamba huyu mwenzetu kwa kweli hali ni nini? Hali ni nini? Ni mbaya. Kwenye holi la kulishia chakula ng'ombe, yaani mtu unalala, maisha yanaenda. Kila mmoja atasema mwenzetu hali ni tete, hali ni tete. Kwa Yesu akajifanya kuwa ni maskini wakati yeye ndio kila kitu, lakini akajifanya kuwa kama maskini, kalala mahala pasipostahili, lakini alijifanya kuwa maskini ili sisi tukawe matajiri. Haleluya! Alijifanya kuwa maskini ili mtu wake aliyemzaa kwa sura yake na mfano wake awe nani? Awe tajiri. Ndio maana leo tuna watumishi kutokana na kuzaliwa na kufa kwa Yesu leo ni matajiri, lakini yeye alilala mahala pachafu. Kwa yeye amekuwa katika hali ya umaskini ili watu wake tuwe matajiri. Na utajiri wenyewe ni upi? Utajiri wenyewe kwanza ni kutuingiza kwenye wokovu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, ili ujue wokovu ni utajiri. Yaani wokovu ni utajiri wa kwanza. Wewe ukiwa nyumbani unalala fofofo mpaka unajiachia, lakini wale ambao hawana wokovu huu usiku kuingia ni heka heka. Sio una habari hivi? Una habari hiyo? Yaani wenzetu usiku ni heka heka. Ukipambazuka unasema mchana raha, jua likizama tu anaanza kufikiria sitakuwaje leo, sitakuwaje leo. Lakini wewe mtu wa Mungu unaingia tu ni machache, Baba nakwenda kupumzika mwanangu, naomba unilinde, tuatamie katika mji huu, funika mji huu kwa damu ya Yesu, tulale salama na tuamke salama katika jina la Yesu, amen. Utalala mguu mmoja huko mwingine huko mpaka asubuhi. Ni matokeo ya kuzaliwa kwa nani? Tunaamka salama, tunapita pita huko na kule, Tunapita mahala kusikopitika, ni kwa sababu tu kamanda alizaliwa na akakubali na kufa. Kwa nini tuseme sisi ni matajiri? Haleluya. Mpaka ununue gari tu. Yaani hata kuwa na amani, kulala vizuri. Hivi huoni kama ni utajiri huu? Kwa yeye amefanyika kuwa maskini kwa kulala mahala pasipostahili ili sisi tukawa matajiri. Kwanza wokovu, huduma mbalimbali, lakini zaidi ya yote uzima wa milele. Haleluya. Uzima wa nini? Wa milele. Kwa nini usiseme Yesu asante hata kwa hili tu? Haleluya. Kwa nini? Hiyo ni sababu mojawapo ambayo ilifanya Yesu azaliwe na kuwekwa katika banda la kulishia chakula ng'ombe, ili sisi tukapate kuwa matajiri. Katika Yohana 3:15 hatusomi, na Yohana wa kwanza 4 mstari wa 9 utaona haya mambo, ili sisi tuwe matajiri. Wapendwa, hakuna utajiri zaidi ya huu. Yaani hakuna utajiri. Kuna watu ni matajiri, lakini baba usiku hawalali, hakuna amani, ni shida, ni heka heka, hapalaliki. Raha ya mchana tu, usiku shida. Wewe unalala mpaka meno yote nje. Kuna utajiri zaidi ya huko? Au unataka magari? Hakuna shida, yote ni maisha. Lakini kuna matokeo mengi mengi ya kuzaliwa kwa Yesu na kuwekwa katika lile banda la kulishia chakula ng'ombe. Kuna sababu nyingi nyingi ambazo tukisema zote tuziorodheshe, mimi nakwambia humu tutakesha. Na dhambi ya watu wa ulimwengu alivyoingizwa mle mahala pachafu, na ndivyo na mwili wake utakavyochafuliwa na dhambi za nini? Na dhambi za ulimwengu. Ndio maana siku ile yuko msalabani. Unajua ni hivi kwa wenzetu, yaani mtu aliyeangikwa msalabani ilikuwa ni bonge la laana kubwa sana. Kwa Yesu alilaniwa akabeba mizigo, dhambi za ulimwengu, mpaka Mungu mwenyewe akamkimbia, maana yeye ni nani? Ni mtakatifu. Sasa kipindi hicho Yesu amebeba dhambi ya ulimwengu, asingeweza kuwa karibu na nani? Na Mungu mwenyewe. Ndio pale akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Sasa saa ngapi utamchanganya Mungu na dhambi? Yaani kipindi Yesu amebeba dhambi za ulimwengu, Mungu ilibidi ampe kisogo kwanza, maana alikuwa kwenye shughuli maalum ya kukamilisha nini? Kazi ya ukombozi. Kwa Yesu akachafuka, akachafuliwa kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako wewe. Ndio maana akawekwa mule kwenye ile nini? Hall ya kulia chakula nini? Ng'ombe. Na kweli akafika wakati huu, kama alivyokuwa katika ule uchafu kwenye ile hall ya kulisha ng'ombe, na Yesu akawa mchafu kwa kubeba dhambi za nini? Za dunia. Oye, ilikuwa kama unabii wa kutabiri kwamba na wewe siku moja utakuwa hivi kwa ajili ya dhambi za dunia. Alibeba mizigo yetu, alibeba dhambi zetu. Asiye na dhambi akabebeshwa nini? Dhambi, akachafuka, akawa kama vile holi la kulishia chakula ng'ombe, na kulia, Baba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
Sasa Mungu anafanyaje? Yeye ni mtakatifu, anakaje kwenye dhambi? Kwa Mungu ilibidi ampe kisogo. Yesu akabaki anapambana, anapambana, maana amebeba mzigo ambao hakustahili kubeba, lakini kwa sababu tu ya upendo wa kumpenda mwanadamu akakubali kubeba dhambi. Haleluya! Watu wa Mungu tunapaswa kusema Yesu asante, maana alibeba mizigo ambayo sisi ndio tungeibeba, lakini yeye akaibeba. Yote hayo ni matokeo ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa kuacha kusherehekea, kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu ni kukosa ufahamu. Samahani kwa hiyo, lakini hakuna namna. Ni kukosa nini? Ufahamu wa kujua kinachofanyika ni kitu gani. Ni kumbukumbu ya maana sana, maana asingezaliwa hata huo ukombozi usingefanyika. Lakini kwa kuzaliwa kwake ndiko kulipelekea mpaka kuingia kwenye nini? Kwenye mateso, na ukombozi ukakamilika. Bwana asifiwe wapendwa. Kabisa kabisa. Sasa ukiona mtu anasema haoni sababu ya kusherehekea, ya kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, ni kukosa ufahamu wa kujua kwamba Yesu ni nani. Ndio maana mfalme mmoja kipindi cha utawala wa Kirumi, hii tarehe 25 hii, yeye kama mtawala aliamuru dunia yote wawe wanafanya kusherehekea kuzaliwa kwake, yaani siku ya kuzaliwa kwake wawe wanasherehekea, na ndio siku hii ya tarehe 25. Kwa kuwa alikuwa mtawala wa ulimwengu mzima, aliamuru tu na dunia yote wakawa wanafanyeje? Wanasherehekea. Sasa alipoujua ukweli kuhusu Yesu, akagundua heshima anayobeba haimstahili. Yaani heshima anayoibeba kwa kuwalazimisha ulimwengu mzima washerehekee kwa sababu tu siku hiyo ndio alizaliwa, akaona Mungu nisamehe. Heshima hii sasa nairudisha kwa kamanda, badala ya kusherehekea wao kwa ajili yangu, washerehekee kwa habari ya kukumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Na ndio maana mpaka leo tunasherehekea siku ya leo, ni kwa sababu ni aliona heshima ile haimfai, inamfaa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu hapo. Ni hilo tu ndio ambalo tunafanya tusherehekee, ni baada ya huyo bwana kufahamu kwamba heshima aliyoibeba haistahili, akaamua kumpa utukufu nani? Mungu mwenye utukufu wake. Sasa eti unaacha kusherehekea. Sasa umekuja hapa kusherehekea, swali, umepungukiwa? Eti kuna kitu umepungukiwa? Lakini katika ulimwengu wa kiroho si kuna kitu kimeongezeka? Maana nimeona hapa watu wamefurahi, wamecheza, wamecheza. Kwa nini wacheze? Ni furaha iliyo ndani kwa kukumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Mwokozi. Sema amina, mtu wa Mungu. Sherehekea sana. Ingawa wengine leo wamegeuza. Sasa inakuwa ni siku ya starehe. Yaani leo wengine ni starehe. Ulevi kwa sana, uzinzi kwa sana, bangi kwa sana. Yaani mambo mengi tu ya kistarehe, lakini sio lengo. Lengo ni kushangilia na kufurahia kwa ajili ya kumbukumbu ya kuzaliwa huyu kamanda Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio lengo. Lakini pia kula na kunywa sio mbaya, lakini sio lengo. Lakini hakuna sherehe ya bila kula na kunywa. Inabidi tule, inabidi tunywe, kwa sababu Yesu tunakumbuka kuzaliwa kwake. Lakini sio vizuri kusherehekea sikukuu hii kwa mazoea. Maana kuna wengine sasa inakuwa kama mazoea.
Maanisha wiki mbili zilizopita, wakati tuko kwenye kongamano pale Bagamoyo, kuna mzungu mmoja alikuwa anatufundisha kutoka gani, sikumbuki vizuri. Sasa ikafika siku ya tarehe aliyozaliwa, kwa ilibidi tumfanyie sherehe pale pale. Tuko kwenye darasa, lakini tulipoteza lisali moja, tukasherehekea, tukala na kunywa kwa saa moja tu, tukala keki nini. Kwa nini? Anajisikia furaha ya kukumbuka kuzaliwa kwake. Na sisi tukaungana naye katika furaha yake. Ndio maana Wakristo wengi duniani leo wanaungana pamoja kwa kufurahia, kwa kukumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Si dhambi. Kufurahi, kula na kunywa si dhambi. Lakini zaidi ya yote tufungue mioyo yetu, Kristo azaliwe zaidi katika mioyo yetu. Haleluya! Hiyo ni njema zaidi kuliko yale vyakula. Tukiachia mioyo yetu, Yesu akajiachia ndani yetu, akatawala maisha yetu, itakuwa siku nzuri sana. Itakuwa ni sherehe nzuri kama tukimpa Yesu mioyo yetu kaitawala, akajiachia vizuri ndani ya mioyo yetu, kama ambavyo anasema kwamba napiga hodi, ukifungua mlango atakaa na sisi, atalala na sisi, atakula na sisi, atatembea na sisi. Itakuwa njema zaidi. Haleluya, watu wa Mungu, itakuwa njema zaidi kuliko tule peke yake, tulale peke yetu, tushinde peke yetu, Yesu hayupo. Hakuna maana ya kusherehekea hiyo sikukuu. Zaidi kabisa kubwa, hebu tumpe Yesu maisha yetu ayatawala, azaliwe kweli upya ndani ya mioyo yetu. Somo letu wapendwa ni kuzaliwa kwa nani? Kumbukumbu ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Tumegusia historia kidogo, tukaangalia ilivyokuwa, lakini zaidi tumeangalia tu kwa nini alizaliwa akawekwa kwenye holi ya kulishia chakula nini? Ng'ombe. Ni mambo mengi tunaweza tukashinda hapa, lakini tuko haya machache ambayo tumegusagusa. Hebu tuone umuhimu wa kuungana na wenzetu duniani kusherehekea na kufurahia kwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Lakini nasema kubwa zaidi, fungua moyo wako azaliwe zaidi ndani ya moyo wako, itakuwa ni njema zaidi, na Mungu wa mbinguni awabariki. Na tusimame. Baba yetu unayetupenda, tunakubariki. Mungu wetu unayetujali, tunakubariki. Baba, tunakubariki.
Tunakubariki,
Ki Baba,
tunakubariki,
Baba yetu
tunakubariki. Haleluya, tunakubariki,
tunakushukuru.
tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru.
Baba yetu,
Haleluya, tunakushukuru,
Mungu wetu unayetujali, tunakubariki.
tunakubariki,
Mungu wetu unayetupenda, tunakubariki.
tunakubariki.
Baba yetu unayetupenda, twasema asante.
Twasema asante,
Mungu wetu uliye baba yetu, twasema asante.
twasema asante,
Twasema asante,
twasema asante, twasema asante, twasema asante.
asante Baba, twasema Baba yetu,
Haleluya,
Asante Baba, twasema asante,
Twasema asante. Twasema asante.
asante
Baba, twasema asante.
Yesu wetu, asante.
Twasema asante. Haleluya, twasema asante.
Wote asante, asante
Twasema asante. Baba, twasema asante.
Baba yetu,
Twasema asante. Haleluya, twasema
Baba twasema asante, asante Baba
Twasema asante. Baba, twasema asante.
Yesu.
Twasema asante. Haleluya, twasema asante.
Hebu wote twende mbele za Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi. Hatuna Mungu mzuri aliye kama wewe, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayesacred, ambaye uliona si vema mwanadamu aishi katika shida, aishi katika kuhangaika, aishi katika kuyumbayumba, ukaona hapana, bora mwanao aje kumrudisha mwanadamu kila alichokipoteza. Baba, asante, ni kwa sababu tu ya upendo wako, ni kwa sababu tu unatupenda, ni kwa sababu tu unatujali, ni kwa sababu tu unatuwazia yaliyo mema. Tuseme nini Baba yetu? Tuseme nini kama sio kusema asante Baba? Karibu endelee kuwa pamoja nasi, karibu endelee kututia nguvu, karibu endelee kututetea, karibu endelee kutupigania, karibu endelee kuwa nasi katika maisha yetu. Mwokozi, asante. Mwokozi, asante. Ulifanya kazi kubwa pale msalabani kwa ajili yetu, ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa, tunakumbuka ujio wako, tunakumbuka kazi yako, tunakumbuka Leclited, tunakumbuka Lokosa Bekono Dakria Bufantita ja Eprofoshes. Katika jina la Yesu tunasema asante Baba, tunasema asante Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mkombozi. Siku zote unatuwazia mema tu, siku zote unatuwazia mema na aloka bofati lokoneaslezesi. Asante Baba yetu, ninakushukuru kwa yote, nikiamini Mungu upo na utaendelea kuwepo na utaendelea kutupigania. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Jamani, Mungu wa mbinguni.